Okay, kwa mara nyingine tena ni mimi mwalimu wako Frenki Jumbe Alex, Jumbe the Genius. Leo ni kipindi maalum kwa ajili ya biology, biology form 1, na tutapata utangulizi kidogo. Introduction to biology. It's me, Sir Frenki Jumbe Alex, Jumbe the Genius, Biology Form 1. Introduction to biology. We're going to get to know what is biology. When we say biology, what do we mean? Tunamaanisha nini tukisema biology? Okay, here we go. Biology is the word made by two words. Biology ni neno linaundwa na maneno mawili, bios kujumlisha logos ni sawasawa na biology. Tukianza na neno la kwanza ambalo ni bios au bios means living organism. Bios maana yake ni living organism, viumbe hai au viumbe walio hai au viumbe wanaoishi. Na neno la pili logos means study. Neno la pili logos maana yake ni study au elimu inayohusu kitu fulani. Kwa bios and logos kwa pamoja tunapata biology, na maana yake ni study of living organism, or biology means the study of life. Okay? So the definition of biology many people they use is as follows. Biology is the branch of science which deals with living organism. Is the branch of science which deals with living organisms. This is the branch of science which deals with living organisms. This is what we call definition of biology. Hiyo ni maana ya biology. After that we are going to go to know about the importance of biology, faida za biology. Ya kwanza ni it helps us to understand what is life. Inatusaidia kujua maisha ni nini. Kipi kinasababisha tuwe tunaishi na kipi kinasababisha kiumbe afe. Tukisema kiumbe kinaishi tunamaanisha nini? What is life? Biology inatusaidia kuelewa. It help us to understand what is life. Number two, it help us to understand the nature and environment. Inatusaidia sisi kujua mazingira tunayoyaishi na vile vinavyotuzunguka, kwamba viumbe hai hawa ni hatari, hawa sio hatari. Biology inatusaidia kujua viumbe wenye sumu na wasio na sumu, mimea yenye sumu na isiyo na sumu. Inatusaidia sisi kujua mazingira yetu. Number three, importance number three, biology is the fundamental science for different career. Biology is the fundamental science for different career. Biology ni sayansi ya msingi, ni msingi wa sayansi mbalimbali au wa masomo mbalimbali au wa taaluma mbalimbali. Career means taaluma. Taaluma ya kwanza ni medicine, taaluma namba 2 ni food, taaluma namba 3 ni pharmacy. Okay? Kwa biology inatuandalia watu wa madawa, medicine, watu wa food na watu wa pharmacy. Number 4, importance number 4 is biology help us to get answers for different questions. Biology inatusaidia sisi kupata majibu ya maswali mbalimbali tofauti tofauti. Maswali kuhusu viumbe hai, maswali kuhusu magonjwa, maswali kuhusu vitu mbalimbali. Biology inatusaidia kupata majibu. Lakini kipengele kinachofuata ni application of biology. Application ni matumizi. Tunaitumia wapi biology? Namba moja, knowledge of biology is used in medicine and disease treatment. Maarifa ya kibiolojia yanatumika kwenye magonjwa, jinsi ya kutibu magonjwa na jinsi ya kuandaa madawa. Knowledge of biology is used in medicine and disease treatment, kwenye madawa na jinsi ya kutibia magonjwa. Maarifa yanayotumika hapo ni maarifa ya kibiolojia. Number two, application ya pili ya biolojia ni knowledge of biology is used in agriculture for food, for good yield and products. Knowledge of biology is used in agriculture. Maarifa ya kibiolojia yanatumika kwenye agriculture, kilimo, kwa ajili ya uzalishaji wa mazao bora. Number 3 ambayo ni application namba tatu, matumizi ya namba tatu ya biolojia, tunaitumiaje kwenye maisha ya kila siku? Biology, knowledge of biology is used for food production, processing and preservation.
Maarifa ya kibiolojia yanatusaidia sisi kujua namna ya kuzalisha mazao ya chakula, kuyaprocess, kuyachakata na kuhifadhi mazao hayo. Ziko application nyingi, lakini hizo tatu ni chache ambazo wewe waweza kushughulika nazo kwa time hii, lakini waweza kuongeza zaidi katika books ambazo unaenda kusoma, books mbalimbali, vitabu mbalimbali, majarida mbalimbali, article mbalimbali zinazohusu introduction to biology. Kwa hiyo utaenda kujisomea mwenyewe kwenye vitabu mbalimbali, what are importances of biology and applications of biology and what is biology by the way. Mimi nimekupa utangulizi ambao utaweza kukusaidia wewe kuendelea kujisomea mwenyewe. What is biology? This is very important thing to understand when you are form one, na mtu yote ambaye unafanya una receipt mitihani, hizi tutorial ni za muhimu sana kwako, na kwa mtu yote ambaye anaingia sekondari ni za muhimu sana kwake, na mtu yote ambaye yuko sekondari hizi tutorial ni za muhimu sana kwake. Kwa hiyo kama una swali lolote kwetu as a Jumbe Technology, unaweza ukatupigia kwenye namba ambayo ni 0655 783 721. Utapatiwa tutorial ambazo zitakusaidia wewe kuweza kujisomea binafsi at home. Kama una swali lolote, unaweza uka comment down below ni shida gani unayo, unaweza ukaandika comment yako hapo chini ili tuweze kukusaidia. Jumbe Technology Center, we care for. Thank you until next time. Have a nice moment. It's me, Sir Frankie Jumbe, Alex Jumbe, the genius.